Shalom, shalom. This is Prophet Romley from Salvation of God Ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa katika Kristo, mtoto wa Mungu unanisikiliza. Mungu amekubariki, amekupa kibali cha kunisikiliza leo hii, cha kuwa hai na kukutana na neno hili la leo. Kama title ambavyo inasema kwamba kwa nini maombi yako hayajibiwi? Kuna watu wamefika mwisho, wamesema wamesali, wamefunga, wamefanya kila kitu, lakini maombi yao hayajibiwi. Wengi wanakuwa na tabia ya kutubu juu ya makosa yao, labda kwa mfano wamedanganya, wamezini, wamefanya nini. Wana tabia hiyo, imekuwa ni desturi ya watu kuomba rehema kwa ajili ya vitu kama hivyo. Lakini tunasahau kitu kimoja. Hayo maombi uliomba leo sio maombi ya kwanza uliwahi kuyaomba. Ulishawahi omba maombi mwaka jana, ulishawahi kuomba maombi mwaka juzi, lakini there is something ambacho umekuwa ukikosea. Mwaka juzi au mwaka jana pengine ulipata majibu, au mwaka huu inawezekana kunalo ombi uliwahi kuomba ukapata majibu, lakini sasa hivi unashangaa unaomba na hakitokei kitu. Ama wewe ni mtumishi, ulishawahi kumwombea mtu mwenye ugonjwa fulani, diabetes ama hypertension au nini, na akapona, lakini unajiuliza kwa nini hao wengine hawaponi. Mtu mwenye ulcers ulimtamkia akapona, lakini kwa nini hao wengine hawaponi? Ama wewe ni mgonjwa kwenye jambo fulani uliumwa ukamwomba Mungu akakuponya, kwa nini right now haitokei hivyo? Roho wa Mungu alikuwa akiniongoza katika maandiko wakati huu hapa, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari kuanzia wa 2 mpaka wa 4, ila nitasoma kuanzia wa 2 mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Acha nisome na 4, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Yaani ina maana wakaahidiwa ufalme wa kudumu. Bwana apewe sifa sana. Haya ni maneno ya Daudi alikuwa akimwambia mwanaye Sulemani. Anamwambia ashike mausia ya Bwana. Mausia ya Bwana unayapata wapi? Kwenye neno lake. Kwenye mahubiri ya watu wanaohubiri kuhusu Mungu utapata mausia ya Mungu. Imeandikwa uende katika njia zake, uzishike sheria zake. Hii watu wengi wanajua sana sheria za Mungu. Most people know it. Na amri zake. Ila kuna kitu hapa, kuna vitu viwili. Kuna neno ambalo andiko hapa baada ya hapa, baada ya kusema amri zake anasema na hukumu zake na shuhuda zake. Hukumu zake na shuhuda zake. Hukumu kwa Kiingereza tunaita judgments. Jinsi Mungu anavyotizama mambo na anatoa fact, yani jinsi Mungu anavyochukuliana na mambo. You must know the judgments of God. Lazima ujue Mungu ana judge vipi masuala. Kuna vitu ambavyo haijaandikwa kwenye Biblia kwamba ni dhambi direct, lakini just iwe na ile perspective kwamba if God, okay, Mungu ananiona, then if I'm doing this, will this make God proud? Hichi je kinaweza kumfurahisha Mungu ama kina mkwaza Mungu? Hiyo ndo kujua hukumu za Mungu juu ya mambo fulani. Mavazi uvaayo, maneno unayoyatamka, je, Mungu anavutiwa na maneno yako? Anavutiwa na namna unavyovaa? Anavutiwa na namna unavyo interact na watu? Anavutiwa na namna unavyoishi na watu na jamii unayoishi nayo? Anavutiwa na namna unavyo treat walioko chini yako, either ni ofisini ama popote pale kwenye taasisi yote ambayo unaongoza. Anavutiwa na watu unaowatawala? Anavutiwa na namna unavyoongoza familia yako? Judgment, angalia, yani fanya judgment, yani pima yale mambo unayofanya, pima kazi yako, uangalie, je, Mungu anavutiwa nayo? If God appears now like pap, will he be proud of what you're doing? Atafurahia unachokifanya? Namna unavyomtreat mumeo, unavyomuongelesha, unavyomtreat, je, Mungu atakuwa proud na unachokifanya? Au unavyomtreat mkeo, unavyomshautia, je, Mungu anafurahia unavyomshautia? Sawa, amesema kwamba wake watiini waume zenu. Je, sasa wewe unavyomtreat sasa huyo mke wako sasa ambaye ameambiwa kutii, Mungu akitizama anafurahia? Make a judgment. Wewe ni mchungaji, ni apostle, ni prophet, ni mwinjilisti, ni teacher, wherever. Je, hao Mungu alioweka chini yako unavyowatreat, unavyowaongoza na kuwapelekesha pelekesha, Mungu anavutiwa na hayo mambo? Wewe ambaye unachafua majina ya watu, fanya nini? Je, Mungu akitizama atavutiwa na kazi unayoifanya? Unayetafuta ubaya wa mtu mwingine atavutiwa? Unayetunga uongo kumchafua mtu, unayefurahia masengenyo na nini, je, Mungu yaani kuna vitu vingine inawezekana vijaandikwa kabisa kwamba ni dhambi fulani, lakini what you are doing kikawa ni kitu ambacho kwa kupima kwamba Mungu akitizama atachukuliaje, obviously hatakuwa anafurahishwa navyo. Au mashangazi wenu mnaowanyali majumbani, inawezekana haijaandikwa kwamba ni dhambi kumnyali mtu na nini, lakini je, Mungu akitizama jinsi unavyomtreat, unavyo behave mbele yake, anavutiwa nayo? So lazima ujue judgments za Mungu. Ili Mungu awe upande wako, you must know his judgments. Lazima ufahamu judgments zake ili mradi uende naye sawa. Na pia ukiachana na judgments, kuna kitu kinaitwa shuhuda, kwamba maombi uliomba nyuma kwamba yote hayakujibiwa, hakuna muujiza ambao Mungu amekutendea wewe tangu umeanza kumwomba mpaka leo. There are things Mungu ameshatenda, lakini ule ushuhuda haujawahi kushikilia, haujawahi kuukuza, haujawahi kumglorify Mungu kwamba kweli Mungu nilikuwa na tatizo na kitu fulani na Mungu umeniponya. Na sio tu ikisha kuambia watu kwamba Mungu umeniponya, Mungu aliniponya kwa jambo moja mbili tatu. Beba ushuhuda wako kwa bashasha na furaha nyingi, ili upokee shuhuda nyingine. This is the secret. Ili miracles zisiishe katika kanisa lako, katika huduma yako, katika maisha yako, make sure hizo shuhuda zinawekwa wazi, zinawekwa wazi. Make sure shuhuda zako zinasikika. Mpe Mungu tukufu. Ndio maana Biblia imeandikwa wazi, kulikuwa kuna kahaba anaitwa fulani, alienda kwa Yesu akamwangukia miguuni pake akamnyunyizia mafuta na nini. Biblia imeweka wazi ni kahaba. Ingekuwepo kwamba aibu inamata sana, asingeweka wazi kwamba alikuwa kahaba. Lakini huo ushuhuda upo ili mradi wewe ufahamu kwamba mtu mwingine ambaye ni kahaba right now ana uwezo wa kwenda miguuni pa Yesu na Yesu akamhurumia na kumsamehe na kumuosha kwenye makosa yake, kumtoa kwenye makosa yake na kumweka kwenye nuru. Lakini kama ukiogopa kumshuhudia Mungu aliyekutoa kwenye ukahaba, sijakwambia ukamchafue mtu, nakwambia tu kama unaogopa kumshuhudia Mungu aliyekutoa kwenye ukahaba, do you think atafanya muujiza wa kiuchumi kwako? Hautoshukuru, kwa sababu usipokuwa mwaminifu katika hayo madogo unayoona madogo, hauwezi kuwa mwaminifu katika hayo makubwa. Hautoshukuru. Na Mungu sio bad investor, hawezi kuwekeza sehemu ambapo hatopata faida. So make sure you make changes. Hakikisha leo unafanya mabadiliko kwa moyoni mwako. Shuhuda ni muhimu sana. Kuna kitu ambacho kinawafanya watu like, naonaga kwenye makanisa mengi sana. Makanisa mengi wana tabia ya kuchukua records, labda mtu akishuhudia, mtu akiwa anaombewa, anatabiriwa, videos lazima zichukuliwe. Mara nyingi inachukuliwa. Kwenye huduma za kinabii kuna sababu nyingi za kuchukua matukio. Hata kwenye huduma za kichungaji kuna sababu za kuchukua matukio, kwa sababu inasaidia pia kuwafanya wengine wajue kinachoendelea hapo, wale walioko mikoani, walioko mbali, walioko mataifa mengine wanaona. Sababu nyingine pia ni kutunza kumbukumbu. Unaweza ukamtabiria mtu kitu A B C, yeye akaenda kupeleka huko F I J hivyo H I J K, akapeleka story nyingine kabisa. Kwa hiyo zile records zinasaidia kwamba okay, ulitabiriwa hivi na hivi, records hizi hapa. Na hakuna aibu ambayo Mungu anashindwa kuiondoa. Hiyo aibu unayoiwazia sio kubwa kama kwenda katika shimo liwakalo moto. So don't fear to testify. Na usiogope kuonekana. Mbona kwenye maharusi mnapigwa picha, picha zenu zinaandikwa zinachoka kule chini? Mbona hamzinunuagi zote zile picha? Au kuna picha unapewa bure pale? Kwenye harusi unaenda unapigwa mapicha, yanatandazwa chini na nini, you don't care, you don't worry about anything. Lakini kwenye kanisa, kwa sababu kuna watu wengi wanaoshambulia kanisa, watatizama pale, wataanza kukejeli, kukusema 1 2 3, unaanza kuona aibu. Yesu alisema hivi, utakayemkana mbele za watu atakukana pia naye mbele za Baba. Kwa usikubali kuingia kwenye hukumu zisizo na msingi. Shuhuda ni kitu cha muhimu sana. Na tangu kwenye huduma nilipopewa maagizo na Roho Mtakatifu kwamba watu waandike maombi kwenye form zile, lazima waandike maombi kwenye form. Yaani mtu akiwa na issue serious, labda ufe nao moyoni, lazima aandike kwenye form, andike namba yako, jina lako, umri wako, changamoto yako na imekusumbua kwa muda gani, ili tuweze kufuatilia. Maana tulikuwa tukiuliza nani mwenye shuhuda, kimya, wanainuka wawili, wanainuka watatu. Lakini ukija kufuatilia unakuta kuna shuhuda za watu kama 20, watu 10 na ngapi wametendewa mambo makubwa sana na Mungu, lakini wanakaa kimya. Mtu mumeo huko amepona nguvu za kiume, sijui yeye alikuwa anatoka na uchafu, sijui alikuwa na kitu gani. Kuna vitu hatuwezi kuvitamka kama vilivyo, lakini tuna uwezo wa kutafuta namna ya kumpa Mungu utukufu kutokana na hilo swala.
Ila people wana withdraw, hawataki kumshuhudia Mungu. Matokeo yake watu wanahisi kanisa halina miujiza, wanahisi kwamba kanisa miaka hii imepoteza ile nguvu ya Yesu, imepoteza ule uwezo wa Roho Mtakatifu, kitu ambacho sio. Mungu bado anatenda, Mungu bado anatubariki, Mungu bado anafanya mambo ya ajabu na kushangaza, lakini watu wameshikilia shuhuda. Ndio maana maombi yao hayajibiwi. Mnaomba lakini hamjibiwi kwa sababu mmelaaniwa kwa laana. Hamtaki kushuhudia yale matendo makuu Mungu aliyowafanyia. Ulitoka kwenye ulevi, hutaki kumshuhudia Mungu aliyekutoa kwenye ulevi. Umetendewa kitu fulani, ulikuwa ni maombi yako, unajua kabisa haikuwa rahisi kwako kujenga nyumba, lakini umekamilisha kujenga nyumba, unasema kujenga nyumba sio muujiza. Hiyo hiyo nyumba yako hata kama ni milioni 5, milioni ngapi, milioni 50, milioni 100, bilioni 5, haijalishi, mshuhudie Mungu. Sio ushamba kumshuhudia Mungu. Haijalishi una ofisi ya mabilioni kadhaa, sasa unaona umekuwa mkubwa sana, unavaa mavazi expensive au nini, una magari fulani ya kifahari, unaona umekuwa mkubwa, huwezi kwenda kushuhudia kwa sababu hiyo sehemu ambayo unaenda kushuhudia, sehemu ambapo ulibarikiwa wewe, ni kanisa linaonekana la kawaida kawaida. Mshuhudie Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Mshuhudie Mungu, imba fadhili zake. Kuimba fadhili za Mungu ni Daudi alikuwa anasemaje? Mtukuzeni, tukuzeni jina lake Mungu. Kuna sehemu anasema kwamba ziimbeni fadhili zake mchana na usiku. Why Daudi anakuambia imba fadhili za Mungu? Shuhuda. Mungu aliyokufadhili, mambo Mungu amekutendea, yashuhudie. Yashuhudie. Ndio maana anasema kwamba ni yanenayo kwenu kwa siri yawekeni waziwazi. Maana ni anayoyafanya pia kwa siri yawekeni waziwazi. Mambo ambayo Mungu amekubariki kwa siri. Kuna mambo mengine hujajionyesha mbele kwamba mchungaji niombee kitu fulani, lakini umetendewa na Mungu. Make sure unayaweka public, unamshuhudia Mungu. Atakutendea mambo makubwa. Utapitia vita ni kweli, lakini mwisho wa siku utauona ukuu wa Mungu zaidi na zaidi. Wewe utakuwepo kushuhudia zaidi. Mungu ataingia gharama yoyote ili mradi kinywa chako kisiwe kimya, kisikose habari za kushuhudia. Kwa sababu anajua kukutendea kitu lazima utakishuhudia, na Mungu anapenda sifa. Lakini ukiwa ni mtu wa kukaa kimya, kukaa na matendo ya Mungu amekufanyia nini, yatakuua. Hayo matendo ambayo Mungu amekufanyia, uponyaji aliyokufanyia ukakaa nao kimya, utakukost. Ndio maana yule kipofu aliambiwa usimwambie mtu yoyote, alienda akapayuka. Uliona akihukumiwa kwamba umetenda dhambi, kwamba nilikwambia usimwambie mtu yoyote? Hamna, alikuwa anatuonyesha kwamba hata akwambie nani, you must testify. Yaani hata mtu akikwambia vipi usiseme, testify the goodness of God. Testify the goodness of God. Shuhudia wema wa Mungu. Kuna nyimbo moja naisikiaga ya somebody Nathaniel Bassey, kitu kama hicho. See what the Lord has done, something like that. Come and see what the Lord has done. Make sure unatangaza kazi za Mungu. Kama kanisa lenu mnasaligi chini ya mwembe, chini ya mkwaju, chini ya nini, chini mabati sio imechoka. Kama ulitendewa na Mungu hapo, shuhudia, nilitendewa na Mungu sehemu moja mbili tatu, nilitendewa hichi na hichi na hichi. Mshuhudie Mungu aliyekutendea mambo makuu, Mungu aliyekutendea miujiza. Mshuhudie Mungu na uweza wake. Kuna watu ambao I'm very very shocked. Si shangai sana kwa sababu kuna watu wema na kuna watu wabaya. Kuna watu ambao kwa neema ya Mungu nimebahatika mimi personally kuwahudumia, kuwaombea, kuwatabiria na mambo yametokea. Kuna baadhi yao wako very grateful, hawana shida, watakwambia prophet, namshukuru Mungu, Mungu amenitendea 1 2 3, na atatangaza kwamba Mungu alitendea kupitia mikono ya fulani na fulani. Kuna mwingine ataishia kusema nilitabiriwa na prophet kwamba nitakuwa na huduma iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna ni prophet alinitabiria. Unashindwa kutaja jina lake kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi unahisi umegrow sana, umekuwa na kiburi. Umegrow sana, umeota mapembe kwamba hauwezi ukamshuhudia Mungu the way amekutendea. Unajaribu kumsifu Mungu wa yule prophet, Mungu wa yule pastor, pasipo kummention yule pastor. Maana yake nini sasa hapo? Kwamba unamchukia yule mtu ama una sababu zako binafsi zinakufanya ushindwe kumpatia Mungu sifa yake. Kulikuwa kuna reason kwa nini Mungu alimtumia huyo mtu na kumtumia mtu ambaye wewe unamuona mwema sasa hivi kwenye maisha yako. God used the people he has used to bless you purposefully. Yani Mungu amekuweka kwa mtu fulani kwa kusudi, purposefully. Yani si tuseme purposefully, si ndo purpose, I don't know. Kizungu kinaanza kwenda kushoto sasa. Ila iko hivi. Ni kwamba Mungu strategically amekuandaa mahali fulani. Kama ulikuwa ni Mwanza, ulikuwa Kigoma na ukakutana na mtumishi fulani, haijalishi mdogo kiasi gani, leo usiwe na kiburi cha kushindwa kushuhudia wema wa Mungu aliyokutendea kupitia mikono yake, kupitia kinywa chake. Usiingie katika huo mkumbo because there is a curse.
going together with it. Kunayo laana inayotembea na wewe. Hicho kitu nikikuja kujifunza sana. Mimi I will acknowledge anybody ambaye Mungu amemtumia kwa ajili yangu. Kwenye sehemu yake nitampea sifa. Siwezi kwenda kupeleka sifa kwingine sehemu ambapo hahusiki huyo mtu. I will bring the praises. Abrahamu aliposemeshwa na Mungu hakutoka katika madhabahu hiyo akaenda kwenda kushuhudia huko sio wapi. Alikuwepo pale, alikaeka mawe pale, akamimina mafuta, akasema hapa panaitwa Betheli kuanzia sasa. Hapa panaitwa hivi na hivi na hivi. Hapa pataitwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So mshuhudie Mungu pale ulipotendewa. Mshuhudie Mungu. Kumbuka na shughuli zako nenda, lakini mshuhudie Mungu, itakufanya uwe huru sana. Be grateful. Kuna vitu ambavyo utavikosa huko mbeleni kwa sababu ulishindwa kuwa na shukrani kwa Mungu aliyekutendea. Kwa sababu ulidharau yule mtu ambaye Mungu alikutumia kukutendea wewe. Ulidharau kile kitu ambacho Mungu alikutendea, ukaona hakuna haja ya kumshuhudia. Ulidharau muujiza wa Mungu kiasi kwamba ukaona hamna haja ya kuweka wazi kwa watu, kwamba utaonekana sijui loko, utaonekana mlokole sana, mpendwa sana. Umeita laana kwenye nyumba yako. Ingia kwenye toba na uhakikishe hii wiki unahakikisha unashuhudia, yani as soon as possible. Make sure zile shuhuda unazozikumbuka ambazo hukumtolea Mungu sifa au shukrani wala hesabu yake, make sure unamshuhudia, and you'll see God unleashing new miracles. Utaona Mungu akiachilia baraka kwa fujo sana kwenye maisha yako, akiachilia milango mipya iwe wazi kwenye maisha yako kwa fujo sana. Ninakuombea popote ulipo, neema ya Mungu ikulocate. Moyo wako uliokuwa umeinuka ukapate unyenyekevu, ukapate kupondeka na kunyenyekea mbele za Mungu. Ukawe na hekima, ukawe na unyenyekevu mbele za Mungu, ukashuhudia matendo yake makuu, na maombi yako yakapate kibali, maombi yako yakajibiwe, ukapokea miujiza mipya na sio ile ya kale tena, ukapokea majibu mapya na sio yale ya kale tena. Kwa jina la Yesu ninafungua anga lako la maombi. Pale utakapochukua hatua na kwenda kumshuhudia Mungu, kumpa Mungu sifa zake, kumpatia Mungu stahiki yake, Mungu akafungua milango yako ikawe wazi kabisa kabisa, ikawe nuru juu ya maisha yako, ikawe na mapambazuko juu ya maisha yako. Kile kipindi cha kupitia huzuni na maombolezo kimekwisha kwa jina la Yesu. Ninafungua milango mikubwa katika afya yako, ninafungua milango ya amani katika afya na katika familia yako, ukawe na amani tele. Ninafungua milango ya amani katika eneo la mahusiano, nafungua milango ya amani katika eneo la kipato kwa jina la Yesu. Ninakukabidhi funguo za mafanikio ya kiuchumi. Mlango mmoja ukafunguke na kukubariki, mlango mmoja ukafunguke na kukubariki, ukafunguke na kuingiza mafanikio katika maisha yako, na kuingiza ongezeko katika maisha yako, na kuingiza ongezeko katika maisha yako. And I'm placing angels in front of your life, in front of your path, in the mighty name of Jesus. Nina locate malaika, ninawa place, ninawapachika malaika, napandikiza malaika wa Mungu kwenye njia zako, wakutangulia mchana na usiku na kukulinda dhidi ya kila adui na kila vita inayoinuka kinyume nawe, kwa jina la Yesu Kristo. Anga lako litakubariki, ardhi yako itakubariki, kila kitu kitakubariki kwa jina la Yesu, asema Bwana mwenyewe. Amen. My name is Prophet Romley. Until next time tutakapokutana katika somo lingine. Barikiwe sana. Make sure you subscribe. Amen.